Lengo kuu la maisha ya ndoa ni heshima, faraja, stara, dhamana, upendo, ikiwemo nusu nzima ya mwenendo wa maisha ya mwanadamu, mke na mume. Lakini pamoja na yote hayo, ndani yake pia kuna changamoto zake kama vipimo vya imani, uimara na ubora katika kudumisha ndoa.
Ukiwa tayari mwanamke kuingia katika ndoa, wewe ndo unaweza ukaitengeneza ndoa yako na wewe unaweza ukaiharibu ndoa yako. Hata kama mwanamme ataonesha jitihada ya asilimia juu kuwa mimi niko pamoja na wewe, wewe hutoona kwa sababu akili yako haiko pale.
Baadhi ya wanaume tuna tabia, tuko wema sana kwa wake zetu tukiwa tuna hela. Tena mipango mingi itapangwa ndani, mke wangu tukipata hela tutafanya hiki, tutanunua kile. Marofa wana mipango lakini wakishapata hela, malengo, mipango yote inayeyuka.
Mke ana upendo kweli kweli, anakupenda kwa ajili ya Allah, basi ukirudi kazini anakuangalia hali yako ilivyo. Kama una huzuni, yeye ndio wa kukutuliza huzuni yako. Kama umekosa, kabla hujasema, yeye ndio wa kwanza kutuliza, wala usiwe na wasiwasi mume wangu, najua yote ni mipango ya Mungu.
Ndugu zanguni, ndoa bila elimu ni sawa na chai bila sukari.
Kwa mambo yote hayo na mengine mengi, kwa lengo la kujadili na kutafuta suluhisho, karibu ushiriki katika kipindi cha Hubbul Halal, tukiwa na wataalamu mbalimbali wa mahusiano ya ndoa kutoka hapa hapa Al Fatah TV Online, kila siku ya Ijumaa na Jumanne saa 1 kamili usiku. Hubbul Halal, faraja ya wanandoa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Al Fatah TV Online popote unapotutazama, hujambo na karibu tena kwenye kipindi cha Hubbul Halal. Nikulikae mimi ni Rashid Sal Mohamed, karibu sana, na tumekuwa na safu nzuri na safu imara kwenye Hubbul Halal kwa uwepo wa Maalim Hassan. Kwa kweli tumekuwa tukigusa mambo mbalimbali muhimu ambayo kwa kweli tunaishi nayo katika maisha ya kila siku na katika maisha ya ndoa, na sehemu ya kuona njia tumeshaanza kuona njia, lakini tumekuwa tukipata fikra zake na mafundisho yake ambayo kwa kweli imekuwa ni mwarobaini wa matatizo mbalimbali. Hivyo leo tena kwenye Hubbul Halal ya Al Fatah TV Online tuko naye Mwalimu Hassan ambaye kwa kweli mmekuwa mkiandika comment nyingi, mnatamani sasa isiwe Jumanne na Ijumaa, iwe ni kila siku, lakini ala kule hal kidogo kidogo, shay'an fa shay'a, shoya shoya, naamini mtaendelea kupata taaluma na kustafidi kupitia Al Fatah TV Online. Na kwa udhati kabisa, namba ambayo unaiona chini hapo kwenye skrini yako, hiyo ni namba ya Maalim Hassan. Kwa ziada nje ya kipindi cha Hubbul Halal unaweza pia kumpigia simu na kuweza kumuuliza, lakini pia pendekezo ya mada na nini azungumzie zaidi ambacho kinaitesa jamii. Fursa sasa watazamaji mnao ya kuongea na Mwalimu Hassan moja kwa moja, mtapata fursa hiyo sasa. Mwalimu Hassan, assalamu alaikum.
Naam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako?
Safi kabisa.
Mada kwa kweli ni nyingi na watazamaji wetu wanatamani tuzungumzie mambo mengi sana. Lakini meza yetu ya Al Fatah TV Online tukasema kuna umuhimu sasa wa kuzungumzia sifa za mke mwema katika ndoa. Lakini kabla tujaanza kuzidadavua sifa hizi, ningependa kusikia kutoka kwako, vipi mwanamke mwenye sifa njema hizi anatengenezwa? Karibu sana.
Haya, asante sana. Mke mwema hatengenezwi kwenye kitchen party.
Naam.
Mke mwema hatengenezwi na makungwi wa siku mbili tatu.
Naam.
Mke mwema anatengenezwa kutoka kwa wazazi wake, kutoka kwa wasimamizi wake, waangalizi wake, walezi wake. Ili mke awe mwema, basi lazima na wazazi wake wawe wema. Mama awe na tabia njema na baba awe na tabia njema. Mtoto ambaye yuko toka mdogo wa kike alosafa, tunasema child trauma, alopata mikiki toka yuko udogoni, shida, tabu, kutozingatiwa, labda pengine kuteswa sana kwa vipigo, labda kutowekwa karibu na wazazi, huyu kuna 90% za kutokuwa mke mwema baadaye, hata kama atakuwa na uzuri, hata kama kasoma mpaka Makerere, Kwa nini?
Naam.
Kwa sababu atakuwa na tabia atakuwa nazo katika utu uzima wake. Moja, tunasema intimacy barrier. Atakuwa na vikwazo vile vya ukaribu, hata umweke karibu vipi, anakuwa kwa lugha nyepesi hana shukurani, hujui umfanyie vipi. Pili, trustship problem, tatizo la uaminifu. Si kwamba atatoka nje, hakuamini wewe. Ndio wale wanaopakura masimu ya mara kwa mara wale. Atatafuta mahusiano, atakuwa na wivu uliopindukia, atakuwa na gubu, sio? Lakini malezi vile vile yakikosekana malezi mazuri, atakuwa tunasema ana codependence. Mnaweza mkazungumza nyie, mkakerana nyie, akatafuta watu wengine waeleze maovu yako, wajue kama mume wangu ndio mwenye matatizo, sio mimi. Sasa kwa kufanya vile, anaweza akajikuta anatoa aibu za ndani, pengine kwa watu waliokuwa hawahusiki. Na mwisho anakuwa emotional dysregulation, hata hisia zake zile zinakuwa hazitulii. Unaweza ukakaa naye vizuri, baada ya muda ushaanza kunikera, ushaanza kunipandisha wangu kichwani, sitaki. Kwa hiyo unaweza ukajikuta kwamba nimfanyie nini? Kumbe ni makuzi na malezi ya. Kwa hiyo mke mwema anatengenezwa tokea huko anakotoka katika familia.
Na ndicho hasa alichokisema Saidina Omar aliposema, alimu nisaukum kaifa yakunu sakana, wafundisheni watoto wenu wa kike vipi watakuwa vitulizana.
Naam. Naam.
Kwa hiyo wazazi wanahusika katika hili kwa asilimia kubwa.
100%. Yes.
Sasa tungependa kujua sasa sifa za huyu mke mwema katika ndoa hasa ni zipi?
Asante sana. Mke mwema leo tutazisalia sifa tano, lakini zitakuwa zimeshiba.
Naam. Asante.
Haya, sifa ya mwanzo, mke mwema lazima awe mtiifu. Haijalishi ana sura nzuri kiasi gani, haijalishi ana uwezo kiasi gani, haijalishi ana umaarufu ama nyadhifa zozote, lazima awe mtiifu kwa mumewe.
Naam.
Na tukisema kuwa mtiifu, maana yake kwanza kujishusha kwa mumewe, ajue kabisa huyu ni mume wangu na mimi natakiwa niwe submissive kwake, lazima niwe mtiifu. Lakini la pili, awe listener, good listener, msikilizaji mzuri. Lazima awe anamsikiliza mumewe, hichi nakipenda, hichi sikipendi. Kwa hiyo kuna wakati mwingine anaweza mume anakukataza kitu unakipenda wewe, basi hata kama labda unakipenda usiseme tu mimi nitafanya. Shawishi basi, be romantic, mshawishi mume kimapenzi, kimaneno, ili ashawishike, ili unalolitaka liwe, lakini si kutumia nguvu kupindukia, manake dhana ya utiifu itakuwa inaondoka. Lakini ili uwe mtiifu, mwanamke vile vile awe na self discipline, nidhamu binafsi. Kuna mambo mengine ujiongeze mwenyewe. Hili kwa mwanamume kumfanyia ile, kwa mume wangu nilivyomzoea hili. Manake usisubiri kutumia nguvu kubwa, usisubiri kununa, usisubiri malumbano. Na huwezi kuwa mtiifu vile vile kama huna vile vile tunasema ile self control, kujidhibiti. Kuna mambo utakuwa unayapenda mumeo hayapendi, basi dhibiti nafsi yako, self control. Lakini kuna mambo utakuwa unayapenda na yanaweza akakuondoa kwenye utiifu, lakini nyingine kuwa na hofu ya Mungu. Sema kwamba huyu ni mume wangu, pepo yangu iko kwake. Lakini hata maandiko yanatuambia atiu Allah wa atiu rasul wa ulil amri minkum, tumtii Mungu na mtume na wenye mamlaka.
Nikum, aiyo.
Mwenye mamlaka ni mume wangu. Utakapopitia katika njia hizo, basi mwanamke wewe utakuwa mtiifu. Na kuna faida ya mwanamke kuwa mtiifu kwa mwanamume.
Naam. Naam.
Moja, unatengeneza assurance, kwa maana mwanamume unamfanya ajiamini. Wanaume wengi wanakuwa na wivu uliopindukia na gubu, wakati mwingine kuwa na wanawake ambao mtu hajiamini kuishi na mwanamke yule kwa maneno yake, kwa vitendo vyake, kwa kutokuwa mtiifu. Mwanamume anakuwa anajiamini, assurance, ana uhakika. Na hata kama ana gubu, ukiwa mtiifu utapunguza kiwango chake cha gubu. Hata ana wivu uliopindukia utapunguza, kwa sababu tayari unamtengenezea utiifu, atajijua mimi ndo mfalme katika himaya hii. Lakini mwanamke anapokuwa mtiifu kwa mume, anamsaidia hata kuongezeka kiwango chake cha testosterone hormones. Testosterone hormones ni kichocheo kinachomfanya mwanamume achemke katika tendo la ndoa. Mara nyingi mwanamke akiwa fedhuli, mjeuri, dharau, kiburi, hata kiwango cha mwanamume cha nguvu za kiume kinaweza kikashuka. Kwa sababu kutulia kwa mwanamume katika tendo la ndoa si kutoa mbegu tu.
Kutulia ni utulivu wa nafsi, na nafsi haiwezi kutulia kama akili haikutulia. Na akili mtulizaji ni mkubwa, ni mke, kwa kauli zake, kwa maneno yake, kwa utiifu wake, kwa unyenyekevu wake. Kwa hiyo utiifu ni jambo moja muhimu sana kwa mwanamke. Lakini je, kwa mwanamke faida ya kama atakuwa mtiifu itasaidia nini? Kwanza atamilikika, atajua mimi ni mke wa bwana fulani, kwa hiyo natakiwa lazima niwe chini yake. Na yeye mwenyewe akijua mimi wa mtu fulani, hata mambo yake mengi mazuri mazuri atayafanya kwa niaba ya mumewe. Hatojipamba mpaka aende harusini. Atajua mimi nimemilikiwa na mtu, nataka nijipendezeshe kwake. Atavaa, atapendeza kwa ajili ya mumewe, amemilikika. Na la pili, atatawalika. Mamlaka ya mumewe hatoyachukua yeye, atajua mume ana mamlaka fulani fulani, kwa hiyo nimwachie mimi, nikihitaji nitumie mbinu mbali mbali. Hiyo manake ndo faida ya mwanamke kuwa mtiifu. Mwanamke asipokuwa mtiifu atakuwa fedhuli, anajibu lolote, atakuwa dominance. Dominance manake jambo lile analolitaka yeye ndo hilo hilo, hatutaka kujishusha. Na madhara yake mwanamume huyo atakuwa mkali, mwanamume huyo atakuwa anagubu, lakini kubwa kuliko lote na ni baya, mwanamume huyu anaweza akakata hata huduma. Mume wangu nataka kitu, sina. Mume wangu basi ile harusi usiende, kwa sababu tu kuna kitu umekosa huku nyuma. Na mwingine anakuambia akiingia ndani yeye kanuna tu. Ndio mwanzo alikuwa hivyo. Kama mwanzo hakuwa hivyo, maanake wewe una tatizo la changamoto ya utiifu. Lakini na wanaume nao ni waombe, kabla hawajapima kiwango cha utiifu, vile vile watizame na historia za wake zao na wawasaidie kwa maneno mazuri, wawasaidie kwa kutumia wanasaikolojia, kwa sababu wakati mwingine utiifu unaweza ukaondoka kwa mwanamke kutokana vile vile na historia yake huko alikotoka. Ameteswa, amenyanyasa, amekosa mapenzi, kwa atatumia nguvu kubwa ya kuhakikisha anapata nguvu, atasema nsinyanyasike tena, kumbe yeye anaharibu kila kitu na utiifu unaondoka. Naam, hiyo ya mwanzo.
Na mwalimu, nilikuwa nataka kuuliza katika mazungumzo yako 80% umesisitiza swala la utiifu, na wanafunzi wanakusikiliza hapa.
Naam, ndio.
Kuna ile hadithi isemayo la ta'ata al-makhluq fi masiyatul khaliq, hutaki kumtii kiumbe kwa kumwasi muumba.
Naam, ndio,
Sasa wakati mwingine mwanamume anaweza akatumia nafasi hii ili afanyiwe yasiyofaa, akashika kipengele watakiwa kunitii.
ndio, ndio. Yes, yes.
Vipi hapo?
Tunaposema kutii kuna mipaka yake.
Naam.
Sio mtu kukwambia kwamba mtii mume au nitii mie mumeo, kwa hiyo nitii kamtukane mamako, nitii leo nataka utembee na bila kanga. Manake mwanadamu katika utiifu ana mipaka yake. Katika utiifu usije ukamtii mtu ukafika wakati kukwepa maagizo ya Mwenyezi Mungu. Nachokusudia mimi kutii kwa mujibu wa haki za mume, kwa mujibu wa wajibu wako katika ndoa, kwa sababu mume ana haki zake. Utakapozitimiza haki zake, manake ndio umetii, na haki hizo ziko kisheria, na Mwenyezi Mungu hawezi kutoa haki za kisheria kwa mume ambazo zinakiuka mipaka yake. Kwa hiyo ninachokusudia, kama atatoa jambo baya, umtii kwa jambo baya, basi hilo fata utaratibu kwanza, ili ulithibitishe kuwa baya au zuri kabla ya kulifanya. Waulize wanachuoni kama linahusiana dini, na kama si la kisheria waulize wanasheria, sio? Alafu baadaye upate jibu. Lakini naamini kama mtu kamchagua mume mzuri, mume mwenye akhlaki njema, basi hafiki mtu kumwambia yeye mumewe amtii kwa jambo baya. Na ikifika, kwa mfano, mtu anaweza kumwambia masuala ya liwati, mwanamke asikubali.
Na hapo ndio kwenye kesi nyingi.
Masuala ya kufanya tendo lile akiwa na hedhi asikubali. Kufanya mwezi mtukufu wa Ramadhani asikubali. Lazima maagizo ya Mwenyezi Mungu yawe mbele, sawa sawa na masuala ya sheria. Sheria inakinzana na katiba, maanake haiwezi kufuatwa. Lazima sheria ile inaendana na misingi ya katiba, na katiba ni maelekezo ya Mtume na Mwenyezi Mungu.
Nimependa kuligusia hilo kwa sababu yuko bwana mmoja ambaye amesha kumwendea mke wake kinyume na maumbile takriban miaka 3, na alitumia mafundisho ya dini vibaya kumkinaisha yule mwanamke.
Ndio. Ndio.
Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, laiti kwamba angekuwa na nafasi ya kumwamrisha binadamu amsujudie binadamu, basi angemwamrisha mwanamke amsujudie mume, ikionyesha zile fadhila za ukubwa wa kumtii mume. Basi naye akatambaa na hadithi hiyo akaitumia pahala sio pake, basi amemwingilia kinyume na maumbile mke wake kwa muda wa miaka 3.
Sahihi inasababishwa zaidi na uchache wa maarifa. Elimu ya mwanamke ilikuwa iko chini na hakuuliza. Sema fasalu ahla dhikri in kuntum, kwa swali lenye utata ulize, sio?
In kuntum la ta'lamun.
Kwa usipouliza manake utaenda katika njia hiyo. Sasa hiyo ya mwanzo utiifu.
Naam.
Ya pili, mwanamke anatakiwa awe mbunifu.
Asante.
Kubuni manake nini? Kubuni kutafuta mambo mapya.
Naam.
Haipendezi mwanamke kila siku uonekane wewe uko hivyo hivyo.
Ajiongeze.
Ajiongeze na awe na ubunifu katika maeneo mbalimbali. Kwanza awe mbunifu katika hata mapishi yake, ajue namna ya kupika vyakula vizuri vimvutie bwana, na siku nyingine achume kwa bidii zaidi.
Naam.
Na katika kubuni kuna njia mbalimbali za kubuni katika mapishi.
Naam.
Unaweza kuingia kwenye mitandao ama kutafuta. Umeenda sehemu chakula kizuri ukauliza, jamani, hizi donuts nimepikisha wapi? Nitamlipa mpishi yupi? Nenda kajifundisha. Keki, nimeona keki za samaki zinakuwa vipi? Unajifundisha vizuri, bwana ale vizuri katika masuala haya ya mapishi.
Naam.
Wanaume wengi wenye tabia ya kula ovyo ovyo mahotelini na maeneo mengine, wakati mwingine chanzo chake ni mapishi kuwa mabaya. Awe mbunifu. Lakini ubunifu uonekane vile vile katika mavazi. Aonekane mwanamke kila siku yuko mpya mpya tu. Ajue hili vazi la kupikia, hili vazi kipindi hichi niko katika ada, hili vazi kipindi hichi niko mume wangu la kumchokoza, hili vazi leo sitaki ushari. Avae mavazi ambayo yatapendeza. Tena aende kisasa. Kwa sababu kuna tabia moja hasa si Waislamu tunahisi kila wakati tuwe na mashungi tu. Nje shungi, ndani shungi, chumbani shungi.
Chumbani.
Hatimaye mtu nywele zinanuka, hazipati hata oxygen.
Naam, sahihi.
Umeelewa vizuri eh? Kwa lazima awe mbunifu.
Nakuelewa.
Lakini awe mbunifu hata katika kitanda.
Naam.
Mitindo mbalimbali ambayo watu wanafanya mizuri isiyokuwa na madhara atumie. Ubunifu kitandani sio tendo la ndoa tu. Ubunifu kitandani wakati mwingine hata katika kukipamba kitanda kwa mabedshiti mbalimbali, kwa mapambo mbalimbali, kwa manukato mbalimbali, awe mbunifu. Lakini ubunifu mwingine awe creative on mind. Ajue sasa hali ya mume wangu hivi alivyo leo kanuna. Si kweli kama watu wanavyodanganyana, mume akiingia kanuna, unaenda unamtuliza, utapigwa ngumi. Nenda, vipi mume wangu salama, moja hivi, sisikii vizuri. Basi baadaye mimi nashughulika huko. Unaenda baadaye, ukimwona mchungu, usiniambie umefanywa nini tena, uko nje, utajikera. Vipi mzima mzima, mbona leo uko kawaida? Niachie tu, mwache. Una haja ya kumhoji. Hiyo ni sehemu ya ubunifu. Kwa sababu mwanamume anapokerwa huko nje hana pesa, ananuna. Wakati mwingine hasa masingo mother wale waliona mama peke yao manongo matupu. Kwa hiyo unapoishi naye, ishi naye kwa step, tumia akili. Lakini jua mume wangu kwa alivyokuja hapa, nikimwambia hivi anakasirika, hasa muda huu, nyamaza, usishindane naye. Kwa hiyo ubunifu ni kitu cha msingi. Ubunifu hata wa maneno. Mume wangu anapenda sifa, basi mpe sifa. Wakati mwingine naturally, unajua kuna tofauti baina ya mwanamke na mwanamume. Mwanamume anapenda miji sifa, mwanamke anapenda kusifiwa. Tafsiri yake ni nini? Mwanamke anapenda kusifiwa sifa nzuri nzuri, tutakuja kueleza siku ya mwanamume. Lakini mwanamume anapenda miji sifa, hapendi kusifiwa sijui mume wangu umependeza, mume wangu sijui nakuona sijui wewe handsome, si sana. Mwanamume hupenda kusifiwa kwa mambo ya ushujaa. Umemaliza tendo la ndoa, shabash.
Mkono sasa.
Kumbe mume wangu leo umemkusudia nini mwanangu ziwe? Najiona kama sijui niko wapi. Asante. Sasa hapo mwanamume anapata mbijwa huo. Hii, mume wangu sijafikiria sasa kama leo eneo lote hili utalilima. Mashallah mume wangu, alhamdulillah kwamba mwisho wa mwezi ikifika unaijali familia yako.
Naam, naam.
Wanaume wengine hawafanyi hivi. Umeelewa vizuri eh?
Sana.
Nashukuru wenzangu wanalalamika, wanataka sare, wanataka nini waume zao. Wewe unajitahidi, alhamdulillah. Nimepata mume mwema mimi. Hii inamsaidia mwanamume Kujihisi kwamba mimi ni mwanamume ambaye nipo katika usalama na mke wangu yupo katika mazingira salama. Yote hiyo ni maeneo ya ubunifu. Lakini mwisho, ubunifu hata katika tendo la ndoa lenyewe si sehemu ya kuleta maneno mabaya.
Naam.
Mtu, mke wangu twende, mko kwenye kitanda, mtu ndo anaanza kukumbusha, juzi ulifanya hivi, juzi ukafanya hivi.
Asante. Asante.
Manake hata appetite ya mwanamume unaishusha.
Anakuomba mchango wa harusi uko pale katika shughuli.
Hapana, hapana, si mbaya kwa michango ya harusi, maneno mazuri mwangu, unajua kesho kutwa kuna harusi, sio mbaya hata kidogo, na ni maeneo yake hasa, lakini si sehemu ya kutoa maneno ya ufidhuli, kukumbusha mambo yaliyopita, niliona message za wanawake muda ule, sio muda wake. Kwa eneo la pili hilo, na sifa ya pili. Sifa ya tatu, mwanamke awe na good communication skills, manake awe na ujuzi katika mawasiliano. Na mawasiliano yanatakiwa katika ndoa yawe aina tatu. Mwanamke asikilize vizuri. Eneo la mwanzo ni mawasiliano ya kawaida tu. Vipi jirani anaumwa leo, mmeenda hapo, unazungumza masuala ya mtaani tu. Kazini leo kulikuwa hivi. Kwa mazungumzo hayo usio ukajisifu kwamba mimi na mume wangu tunazungumza vizuri. Hayo ni mazungumzo very casual. Hata mimi na wewe tunaweza tukazungumza.
Naam.
Eneo la pili la mazungumzo ni kujadili masuala ya kifamilia. Mwenetu leo nimeenda skuli kapasi. Leo mama anaumwa, masuala yenu ya kifamilia. Leo nataka nikamtembelee mjomba. Leo nguo nataka unipigie pasi. Kwa maelezo hayo usije ukasema mimi na mume wangu tunafahamiana vizuri. Hiyo ni stage ya pili na ya kawaida tu. Hata mtu anaweza kuzungumza na mtoto wake wa kazi tu mambo hayo, hata dada yake tu mambo hayo. Eneo la tatu manake, na hili ndilo linalotakiwa mwanamke alizingatiwe. Mko peke yenu, bibi, bwana, kila mtu ana hisia na mwenzio in a deep psychological level, katika kiwango kikubwa cha hisia, emotional bondage, zimeungana hisia zenu. Pale ni eneo la kuzungumza masuala yako ya hisia na si maeneo ya kumlaumu mtu. Pengine hamko katika tendo la ndoa wala hamna mudi hiyo, lakini mume wangu kuna vitu mimi vinaniumiza. Wanawake wanakosea unapotoa lawama kwa mwanamume, kumwambia unafanya hivi, unafanya hivi. Usimwelekeze wewe yeye. Yeye mwachie, hana makosa. Jielekeze wewe. Unajua unapochelewa mie naumia, najiona mnyonge, nahisi doro, alafu unaogopa jumba langu pesa. Sio ushauri kurandaranda huko, ushauri nini? Yeye mwambie innocent, hana hatia. Sema wewe unavyoumia. Pale ndio sehemu ya kuwasilisha ujumbe wako, kuonesha hisia zako. Mume wangu, unaona kama mimi sikupendi, mimi nakupenda, unanitolea ukali mbele ya usifanye hivyo mume wangu. Sawa sawa. Taratibu taratibu. Na yale mazungumzo yasiwe prolong. Na mazungumzo yako yasiwe unapenda kulalamika. Mwanamume hapendi mwanamke anayependa kulalamika mara kwa mara na kusikitika mara kwa mara, kwa sababu unaonekana wewe uko mnyonge zaidi. Mwanamume anampenda mwanamke ambaye yuko very romantic kimapenzi. Hata malalamiko yake, maelezo awasilishe kimapenzi, ajionyeshe yeye kuwa dhaifu. Lakini nimekwambia nile sare, hutaki, kama hutaki basi mimi na mshahara wangu. Huo uhuni, hukufundwa, huna hofu ya Mungu. Kwa hiyo eneo la mawasiliano ni hiyo, lazima uwe calm, uwe mtulivu na usome alama za nyakati. Lakini eneo jingine la nne la mwanamke bora, awe na tabia ya usafi. Mwanamke anatakiwa msafi, tena awe msafi katika maeneo matatu. Moja, usafi wa mwili wake. Na nikisema usafi wa mwili, mwanamke maumbile yake ni very sensitive, ana matiti ndani kuna kaa uchafu. Ahakikishe mwanamke asitoe harufu yoyote, hata kama ananyonyesha ajicontrol, asitoe harufu kwa mumewe. Mwanamume, kwa sababu tunatofautiana, kuna wanaume wana vinyaa wasafi sana, hata ukimwona mwenyewe, hata nzi akimwona hapendi. Huyo siku atakayesikia harufu mbaya atakuchukia maisha yote. Awe na usafi vile vile, hata sehemu zake za siri zisitoe harufu hata kidogo, na awe makini sana anapoenda kujisafisha. Anapoenda kujisafisha, hasa akienda haja kubwa, katika kujisafisha awe makini katika tofali moja na tofali moja katikati, mwisho kule usigande uchafu. Kwa sababu wako watu katika tendo la ndoa anaweka staili mbalimbali, akigundua harufu ya uchafu atakuchukia na ataathirika psychologically.
Wako wengine watundu wanafanya vitu mbalimbali visivyosemeka, akigundua uchafu anaweza akatapika na akawa ovyo. Kwa hiyo mwanamke, swala la usafi wa mwili ni jambo la msingi.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.